PTV Tanzania, okay. H baba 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 H baba mtoto Mwanza, Mr Mwanza unene na Lenso Kumageke. Nakwambia hivi usikae mbali basi. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Unakaa mbali wapi wewe? Unakaa mbali wapi? Chuma hicho. PTV Tanzania naisoma kwa makini. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Kwa hiyo Mbageke hapa. Usiyumbe ukajiumbisha. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Wewe sogea hapa.
Baada tu ya kuona picha ya Zuchu na Diamond Platnumz, mwanadada Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa akishikashika kidevu cha Diamond Platnumz, watu wengi wameweza kukosoa sana kwamba bwana Zuchu mambo tena ni aje, mbona unavuka mipaka? Mzee, hebu niambie mwanangu, kama kawaida.
Kama kawa mzee baba.
Kama mjini pazuri.
Mjini pazuri, mtoto anashikashika udevu ule. Udevu wa Simba. Simba ujue kumsogelea kushika udevu wake sio jambo jepesi jepesi. Ni jambo gumu. Yaani kupata fursa kushikashika kidevu cha Simba ukichezea unavyotaka. Jana nakaona kale katoto kanajiachia kale kazuchu. Kazura kanajiachia, kanashika kidevu cha Simba kanavyotaka, kanamvuta, kanamkumbatia, kanamleta. Simba hajiwezi. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ndo naona msichana ama mwanamke ambaye ameweza kumudu Diamond Platnumz.
We.
Kwa mara ya kwanza sijawahi kuona mwanamke yoyote ama msichana ambaye ameweza kumkamata Diamond Platnumz, kumdumbukiza kwenye chupa na asifurukute, na Diamond atulie kama alivyo. Yaani Diamond sasa hivi anaamrishwa na mtoto vile mtoto anavyotaka, anampeleka mtoto vile anavyotaka. Bana, mimi niseme tu kitu kimoja. Huyu mganga ambaye mama yetu Mama Khadija Kopa, mama wa mipasho, alikoenda amshikilie.
We.
Hapo kwa huyo mganga aliyeenda Mama Khadija Kopa. Mama Khadija Kopa, shikamoo mama yangu, nakupigia saruti. We ni kiboko. Yaani sharubu za Simba umezishika, umezivuruga vuruga. Simba hajiwezi kwa mtoto Zuhura. Sio jambo jepesi.
Haijawahi kutokea, hata Zari mwenyewe hajawahi kushika kidevu cha Mondi.
Unasema Zari, Tanzania sweetheart, Wema Sepetu alishindwa kushikashika sharubu za Simba Hata siku moja.
hata siku moja.
Halafu wewe nikwambie, tangu umeanza kumuona Diamond Platnumz anatoka na Zuchu, umemsikia ana vurugu zozote za kudate na wasichana, sijui mara yuko na huyu mara yuko na huyu?
Kimya.
Katulia. Katulia.
Ubongo umepoa.
Unafanya mchezo. Yule anaogeshwa na maji yamechanganywa karafuu, maji yamechanganywa limao. Ushawahi kuogeshwa na maji haya?
Hapana.
Maji yamechanganywa karafuu, tangawizi, limao. Diamond anaogeshwa na maji hayo na mtoto Zuchu. Hutoki ukiogeshwa maji hayo, hutoki. Nakwambia siku ukiona wewe, nakwambia nakupa siri na wewe. Siku ukiona mwanamke wako amekuwekea maji yana karafuu, yana tangawizi, yana limao, usioge.
Acha.
Usioge, umeisha. Yaani ukirogwa kuoga umeisha. Mama Khadija Kopa, hakika yule ni malkia wa mipasho.
Amemkamata Simba.
Hakika yule ni malkia wa taarabu. Na Mama Khadija Kopa amethibitisha yeye ni mama wa pwani. Hiyo ndio sifa ya mama wa pwani. Hiyo ndio sifa ya watoto wanaotoka pwani. Anakufanya mwanaume unakuwa kama mtoto kwake. Anakuvuruga akili, analoki milango yote, analoki kila kitu, madirisha analoki. Unabaki wewe na yeye in one room. Wewe hakuna mende, hakuna sisimizi, hakuna mbu. Ndio Zuchu alichokifanya. Anakaa yeye na Simba tu. Hakuna mende, hakuna sisimizi anayeingia humo ndani. Wala kunguni hakuna. Kale katoto kamemkamata Simba, hajawahi kukamatika. Kamemvuruga akili. Umeona jana kwenye listening party? Umeona Zuchu?
Zuchu kajiachia balaa.
Diamond hajiwezi, yani amelegea. Wewe unafikiri pale ile ni akili yake Diamond? Wewe unafikiri Diamond ile ni akili yake? Wewe Simba unavyomjua, sisi sote tunamjua Simba mnyama mkali.
Ile sio akili yake.
Ukali wote umeisha.
Ukali wote umeisha.
Mtoto Zuchu kamkamata na mviringisha tu.
Yuko ndani ya chupa.
Yuko ndani ya chupa, kawekwa ndani ya chupa.
Mondi.
Na kosa kubwa alilofanya ni kuoga maji yale yamechanganywa karafuu, tangawizi na limao. Pale.
Zuchu anasema namnyonyesha ziwa Mondi.
Umeona anamnyonyesha ziwa kabisa. Hivi Simba kweli ni wakuzama kwenye chuchu ya Zuchu, anaogelea tu. Simba anaogelea kwenye chuchu ya Zuchu. Ananinginia tu. Unafikiri ni jambo rahisi? Umeona Tanasha amewahi kufanya Simba kwa Tanasha hivyo? Simba amewahi kufanya kwa Sepetu hivyo? Simba amewahi kufanya kwa Zari hivyo? Wakina nani wamepita wanawake kibao. Lakini kwa Zuchu katepeta, kaviringishwa, kaviringishwa. Umeshawahi kuona chapati zinavyotengenezwa ama maandazi? Yule anavyokanda. Hali huwa inakuwaje?
Anatepeta.
Unatepeta, yani chapati inatepeta, inaviringishwa ile ngano ile mpaka inatepeta.
Hali ilivyo kwa Mondi na Zuchu.
Hachomoki pale Diamond Platnumz na hapa nikichomoka mimi na hapa nashika na huku na hapa. Akichomoka Simba pale kwa ule mtoto wa Kizanzibari. Diamond akichomoka. Sio Mr. Pimbi.
We.
Mimi sio Mr. Pimbi. Simba akichomoka pale kwa ule mtoto wa Kizanzibari. Mimi sio, si nimeapa na nimelamba udongo chini. Mimi sio Mr. Pimbi.
Lakini wewe ulipita pale.
Eh? Ex wangu tu yule. Mambo hayo yashapita, nishasahau. Unanikumbusha mambo yashaisha. Na unaongea na mtu ambaye anamjua vizuri. Ndio maana nimekupa data.
Wewe Diamond anakula makapi.
Pale zinakula makombo yangu Simba. Simba pale anakula makombo yangu. Sio vibaya na yeye kula makombo yangu jamani. Kuna ubaya gani? Nishapita nako kale katoto kitambo kitambo, lakini anakula makombo yangu, kuna ubaya gani?
Miaka hiyo.
Na mimi mwenyewe najisikia fahari. Demu ambaye ameshapigana naye chini Simba anapita. Oh, unasikia ufahari kiasi gani?
Mbona cha kuzungumza sasa?
Sana kwanza mimi nilimpata yule mtoto akiwa mbichi, mbichi, mbichi. Mbichi, bado mbichi, bado mshamba. So hivi kama janjaruka kidogo.
Unaipa asilimia ngapi hii kapo?
Hii kapo inaenda na inafanya vizuri. Na hiyo ndio sawa. Umeona Simba ametafuta mtoto mbichi. So yule aliyetafuta ajuza bibi kizee. Atakupeleka wapi? Mtu amesha anamalizia yake, anamalizia pension yake, kula pension la uzee. Wewe ndio unaenda unakamata. Watu washapita wakina Msami, sio wakina nani. Wewe ndio unaona fahari sasa saizi mtu ashajizeekea. Kwa kama Simba kamata mtoto mbichi, bado mbichi kabisa. Wanafika mbali wale.
Sawa, bwana, shukrani sana Mr. Pimbi. Bila shaka mtazamaji umeona kile kitu ambacho kimefanyika na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tuliona Zuchu anachezea, bila shaka mtazamaji unaona kabisa kwenye picha hapo, Zuchu anachezea kidevu cha Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anaonekana anatepeta tepeta kweli kweli. Yaani Diamond Platnumz ameruhusu kidevu chake kuchezewa na mtoto wa Mama Khadija Kopa, na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Diamond Platnumz ule ukaribu kuzidi na kwa kuzidi sana kwa mwanadada Zuchu. Busara zako Mr. Pimbi zimefika bwana.
Shukrani sana mzee baba.
One love.
One love.
PTV Tanzania, okay. H baba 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 H baba mtoto Mwanza, Mr. Mwanza unene na Lenso Kumageke. Nakwambia hivi usikae mbali basi. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Unakaa mbali wapi wewe? Unakaa mbali wapi? Chuma hicho. PTV Tanzania naisoma kwa makini. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Kwa hiyo mbageke hapa. Usiyumbe ukajiumbisha. PTV Tanzania ndio habari ya mjini. Wewe sogea hapa.